Kipekee nishukuru nafasi ya rais wetu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa diploma kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Siku zote vyuo vikuu ndio wamekuwa wakipata mikopo hii, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kuanzia mwaka jana vyuo vyetu vimeanza kupata mikopo hii. Ni shukrani ya pekee kwamba mama ametambua kwamba elimu yetu inastahili kusomewa na ajenda zote mbili, wanawake na wanaume.
Kwa Tanzania sisi tuna muunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na kumtakia kila la kheri katika kazi zake na kumwahidi, tunamwahidi sisi kama vijana wa Tanzania tutaendelea kuilinda nchi yetu, lakini pia tutaendelea kumuunga mkono katika miradi ya maendeleo, lakini katika kufanya kazi sisi kama sekta binafsi. Kwa hiyo kubwa ndo hilo tulilolifanya leo hii, na kikubwa zaidi ni kuwa na furaha Tanzania kuwa na hadhi ya kuhodhi mkutano mkubwa kama huu ambao umeanza leo. Takriban nchi 25 barani Afrika zimekutana hapa Tanzania kufanya mkutano kwenye sekta ya nishati safi. Na ikumbuke kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye champion wa nishati safi. Ndio champion wa nishati safi. Kwa hili ni jambo la kujivunia kwa sababu ndiye rais pekee barani Afrika ambaye ameweza kufanya mambo makubwa ambayo mpaka wenzetu wameyaunga mkono. Kwa kikubwa ndio hicho, furaha kumuunga mkono rais, lakini pia kumtakia kila la kheri. Na kwa kuwa nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi mkuu, sidhani kama kuna rais mwingine ambaye tunatakiwa kumpigia kura zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni lazima tumuongezee miaka 5 ili aweze kuendelea na kazi nzuri ambayo ameifanya. Niwaambie tu wananchi na niwatake wananchi wa vyama vingine pia naamini wanaona kazi nzuri ambayo anaifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna haja ya kuhangaika na candidate mwingine isipokuwa tunaye tayari rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuisherehekea siku ya leo ya kuzaliwa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante Mungu kwa kutupa zawadi hii, lakini pia tunampongeza kwa mambo mazuri anayoyafanya hapa nchini, na zaidi tunampongeza kwa mkutano wa leo unaofanyika hapa Tanzania. Tunasema yeye anaweza na anaendelea kuweza na ataweza daima. Jambo la pili, tunamshukuru sana kwa kutoa mwongozo wa mikopo hasa kwa ngazi za diploma. Amejitahidi sana kuweza kuinfluence watu waombe mikopo wanaosoma diploma, hasa wale ambao wanakosa uwezo wa kulipa ada na wanakosa uwezo wa kuendelea. Tunasema asante sana Mama Samia, Mungu aendelee kukuweka, tunakupenda na tunakuhitaji tena kwa mara nyingine tena.
Sekta zote zinafurahia, hata sisi kwenye sanaa ni maajabu kabisa. Wasanii walikuwa hawana ndoto ya kusema watasafiri na rais nje ya nchi. Kwa hiyo tunaona tumethaminiwa, hakuna mahali mama kapaacha. Tunamsherehekea. Na juzi kulikuwa na mkutano mkuu Dodoma, amepitishwa kwamba yeye ndio mgombea pekee. Mimi nawashauri tu hata wenzetu wale wa vyama vya upinzani, jamani, sasa kama hakuna makosa unapinga nini? Kama hakuna dhambi unaokoka nini? Waje tu tushirikiane, tumchague huyu mama, nchi imepoa, hakuna makelele. Yaani kila mtu anafanya kile kilicho cha halali kwa wakati wake, hakuna anayekatazwa. Kwa hiyo tunamwambia happy birthday, tumemsherekea kwa kishindo. Yaani hakuna ambaye amesherekea kinafiki kwa sababu aliyoyafanya yanaonekana.
Leo ni siku ambayo kuna kikao kikubwa kinafanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania ambacho kimejumuisha marais kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Mimi ningependa kuwahamasisha wananchi wote katika kukubaliana na haya masuala ya nishati safi na kuunga mkono katika hii programu ambayo imewekwa ya nishati safi kwa sababu ni nzuri. Pia napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu katika kuboresha na kupreventi vifo vya mama na watoto. Pia napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu katika nyanja zima la kuhakikisha mambo ya transport na ujenzi wa barabara katika sehemu mbalimbali. Napenda kumwambia Mama Suluhu tunakuombea mitano tena, tunamtakia kila laheri katika uchaguzi unaofuata.